Yes, bana, mi kazi yangu kubwa ni kukusogezea na kukujuza yale yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania, lakini hasa ni kukuangazia katika zile dakika 90 baada ya kutamatika kwa mchezo wa Yanga dhidi ya Al Ahly. Langu jina naitwa George Masubo. Karibu tuungane nasi mpaka mwisho na tamati wa huu mjadala, kana kwamba tunaye mchambuzi wa soka la Tanzania George Ambangile akitupitisha katika dakika 90 mara baada ya mchezo kutamatika. Anasema utofauti wa Yanga na Al Ahly katika game ni katika game management ilikuwa pale kila mmoja alipofunga goli, Young Africans wao waliamua kupooza mashambulizi, lakini Al Ahly aliamua kuendelea kuwa pressure zaidi ya Young Africans ili kusudi kuendelea kuwafanya wasishambulie zaidi, huku wakihofia kwamba wanaweza wakapata Al Ahly bao la pili. Moja, Young Africans alipofunga goli hakucheza tena kama bado wako 0-0, kana kwamba kukaa na mpira, kusogea juu na kuwalazimisha Al Ahly waendelee kuzuia. Hii maana yake upo hatarini kukaribisha mashambulizi. Kwa hiyo Young Africans walikubali kuwakaribisha Al Ahly kipindi cha pili, wakawashambulia mpaka pale walipopata bao. Yes, jambo la pili, Al Ahly walipofunga goli walicheza kama vile bado wako 0-0, yaani wapo nyuma kwa bao 1-0. Walikaa na mpira maeneo sahihi, walisogeza wachezaji juu na kucheza kwa mwendo wao wenyewe, huku wakiweka pressure kwa wachezaji wa Young Africans kuweza kutengeneza makosa na mistake ambazo zinaweza zikawanufaisha wao. Hilo ni jambo la pili. Kuanza kwa Dickson Job kama fullback wa kulia, maana yake ujenzi wa wachezaji watatu wa nyuma kuruhusu kati ya Pacome na Chadrack Boka upande wa kushoto wawe wanaombea mpira ndani katikati, katika muundo wa wachezaji watatu wawili wawili watatu juu, kwa maana kwamba Damaro, Chadrack Boka chini, then Maxi Mpia Nzengeli akiungana na mmojawapo kushoto wanakuwa juu. Dhumuni ni nini? Moja, kuwa na idadi nzuri ya wachezaji ndani ya V wanne kwa watatu. Young Africans wanakuwa wanne na Al Ahly wanakuwa watatu, Zizu, Atia na Aliou Dieng. Jambo la pili, kutojiwekea hatarini na counter attack za kupitia katikati, maana wapo wengi katika eneo hilo. Lakini jambo la tatu, wanashambulia na idadi kubwa wachezaji katika laini ya mwisho ya ulinzi ya Al Ahly. Moja ya kitu sahihi Al Ahly walifanya kuua kabisa pressing ya Africans kwa kuwafanyia pressing ya Africans fullback wao kusogea karibu na mstari wa katikati. Kwa nini? Kuwalazimisha na kuwarudisha nyuma wingers wa Young Africans. Mohamed Atia mara kadhaa kushuka katikati ya mabeki wawili wakati. Kwa nini? Kuwa na wachezaji wengi phase ya kwanza, create overloads against the press, watatu dhidi ya wawili wa juu wa Young Africans, Depu na Maxi Mpia Nzengeli. Jambo la tatu, hii ilisaidia kudhibiti pressing ya Africans, lakini pia ilipunguza idadi ya wachezaji wa Al Ahly waliopo mbele kuwapa shida walinzi wa Young Africans. Note, Yasir na Yasin kuna nyakati walikuwa wanazuia vizuri ndani ya penalty box. Katazame kipindi cha kwanza, Young Africans walikuwa wana pressure sana katika eneo hilo, walikuwa wana press vibaya mno Al Ahly katika eneo la mwisho, lakini waliporejea kipindi cha pili pressing Young Africans ilishuka kwa sababu walikuwa sasa ni kama wanaitafuta sare ama kama wanautafuta ushindi wa bao 1-0, na wakati huo walisahau kwamba Al Ahly anaweza akarudi kipindi cha pili na pressure kubwa zaidi ili aweze kuona atapata bao, na alifanikiwa. Bakari Mwamnyeto pasi zake za mbele zilikuwa ni nzuri, lakini wenzake hawakutumia kwa ufanisi zaidi kutengeneza mashambulizi. Alikuwa anapiga pasi ambazo ni za uharaka, zinavunja kabisa ile line ya kiungo ya kina Aliou Dieng. Pasi zinafika kwa wakati, lakini zinashindwa kutekelezwa. Damaro na Dieng ni kama vile nani atapora na kuzuia hatari nyingi zaidi ya mwenzake. Yes, Damaro amefanya hivyo na amemdhibiti vilivyo Aliou Dieng, licha kwamba amefunga bao, lakini Mohamed Damaro amefanya kazi kubwa mno. Kamala amefanya kazi kubwa mno katika kikosi cha Young Africans siku ya leo. Free kick ya Young Africans kutokea uwanja wa mazoezi, movement za wachezaji, namna ambavyo wamejenga lile bao, unatazama ule ni mpira ambao wanafanya sana mazoezini. Lile ni goli la mazoezini, wamefungwa Al Ahly siku ya leo, na wao watakwenda kuyafanyia kazi madhaifu yao. Chadrack Boka, una clear vipi ule mpira katika penalty box? Poor defending, poor clearing. Chadrack Boka ana jukumu la kubeba lawama kwa sababu ameikosti timu katika eneo kama lile. Hauwezi kuclear mpira katika engo kama ile, na unakumbuka unacheza na professional players ambao Wengi wako level za juu hata kuliko yeye. Wachezaji wa Al Ahly ni daraja lingine na daraja la Chadrack Boka. Tunasema kwamba mechi ya leo Abuya ataisahau mapema kwa sababu amecheza katika daraja la chini. Save ya Djigui Diarra ya Trezeguet ilibadilisha na kupoteza alama 3 kwa Young Africans na kuwafanya wapate alama 1. Ile save ya Djigui Diarra ambayo movement ya lile goli, movement na ile save ndio baadaye ilikuja ikazalisha kona, baadaye wakaja wakapata bao Al Ahly. Lakini yote kwa yote, mwisho wa kunukuu kutoka kwa mchambuzi soka Tanzania George Ambangile, mimi nikwambie, kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo, na soon tunakuja na kipindi bora cha michezo ndani ya Tanfootball.